Karibu tena. Waliokuwa wezi wa mifugo kutoka kaunti ya Turkana wanaendelea na mikakati ya kubadili tabia baada ya miaka ya kushiriki uvamizi. Wakazi hawa wanaoishi maeneo ya mpakani mwa Kenya, Uganda na Sudan Kusini sasa wameitikia mwito wa serikali wa kuanza shughuli upya ya maisha yao kwa kufanya biashara. Cheboit Emmanuel anaarifu kuhusu simulizi za walioasi wizi wa mifugo kutoka kaunti ya Turkana.
Ni raia walioasi tabia ya wizi wa mifugo maarufu ngoroko kwa jina la jamii ya Kiturkana. Hapa wanaimba nyimbo za kuwapa motisha katika eneo hili la Lokiriama, eneo bunge la Loima, mpakani mwa nchi ya Kenya na Uganda.
Sisi wanapiga mahali yote, hata upe sisi napiga huko, hata jie dodos sisi napiganga.
Tangu jadi Morani kutoka jamii wa Turkana maarufu Ngoroko wamekuwa wakitumiwa kuiba mifugo ya majirani zao kwa kutumia bunduki kwa njia ya kutafuta utajiri, wengi wakipoteza maisha wakati wa harakati hizo.
Ndugu yangu yote adui amemaliza yote, wangene anakuwa kuwete, wangene akakupa.
Visa vya wizi wa mifugo vimeleta hasara katika baadhi ya maisha yao.
Haya hata dakaba jangilio.
Risasi ilinipiga mguu tukienda wizi Uganda, wenzangu wakanibeba na kunipeleka hospitali, na kufika hospitali mguu yangu ikakatwa, na sasa nimekuwa kiwete, sijiwezi tena. Hali ya Moroita si tofauti na ile ya Logilai na Ngiro, mkazi wa Lokipoto.
Haya, hawa anakuja anachukua ng'ombe yangu, anapigana kapiga hapo. Haya, anarudisha ng'ombe.
Ndio hali ambayo inajitokeza mpakani mwa Kenya na Uganda, utovu wa usalama ukiwa jambo la kawaida. Na sasa serikali pamoja na mashirika mbalimbali yametakiwa kuingilia kati kusaidia waliokuwa wezi wa mifugo kuanza maisha mapya ya biashara.
Tunasema saidie sisi kufundisha na kupatia biashara na kupatia gurufu.
Serikali ya kaunti pamoja na shirika la Lokado sasa yamefadhili waliokuwa wezi sugu 100.
They have decided to hand over their guns to the government and they have decided also to stop raids.
Ni baadhi ya wakazi ambao walikuwa uwezo wa mifugo ambao waliweza kurekebika, na serikali imetakiwa kuiga mfano huu na kuweza kuwapa kiinua mgongo ili waweze kuishi maisha mbadala. Kutoka Lokiriama, eneo bunge la Loima, mpakani mwa nchi ya Kenya na Uganda, mimi ni Cheboit Emmanuel.